Niguze kichwa. Because it was a low thing.
Lakini ilikuwa ni kitu ya chini.
We value creativity. Mmebaki na ugali, mnaitumia kunywa chai. Sio kutupa. Nikukuta umetupa chakula kwa pit na ulimaki. Nikukuta wewe. Wewe kijana wewe unaniangalia. Hujui kupalia, hata hujui mbegu gani walipanda 617 ama 650. Unamwaga. Be creative. Zile nguo mzee zimebaki, unazikatakata, unazishona nguo, unauza soko.
Kuwa mbunifu.
Yeah. Hizo nguo za mtumba zimebaki nyumbani, zile jeans unapeleka kwa fundi anakatakata, anashona skirts. Zingine watoto wanavaa, zingine unauza. Uko na mali, but you are just there. Hizo nguo ukizichukua zitatengeneza very good shorts za watoto na utauza sokoni. Hizo nguo zako tu zote basi zichukue. Ambia nishonee nguo za watoto, nitauza Januari. Na usiuze bei kali. Sema 50, 50, 50, 50. Utajikuta umerudi sokoni. You are not creative, that's why you are poor.
Wewe sio mbunifu ndio kwa sababu uko maskini.
Eh? Zile nywele zimebaki unatupanga wapi? Zichane vizuri uuze watu second hand. Unaniangaliaje? Mama. Be creative.
Kuwa mbunifu.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Be creative.
Kuwa mbunifu.
Some people are not creative. Umefuga kuku sana ile chafu yote. Kwa gunia uza. Mtu hataki kununua aende. Anunue ya duka. Hii fagia tupa huko nje. Kumbe ni mbolea kupanda sukuma. Ikishaoza pale utapanda sukuma kwanza dodo. Inatoka hapo matai msito msito. Kumbe mnajua. Be creative.
Kuwa mbunifu.
All the clothes, all the things can use so many things.
Mavazi iliyo kuukuu, mikebe ya mzee unaweza tumia kwa vitu vingi.
There are so many things in your house that you can use to make money.
Kuna vitu vingi kwa nyumba yako unaweza tumia kutengeneza pesa.
Teach your children to be creative.
Fundisha watoto wako kuwa wabunifu.
Ndio kila saa wasitembee na mafaili. Iko kazi? Hakuna. Lakini you can be my girlfriend. Anajipeana kwa sababu ametafuta mali, amekosa. Lakini ukimfundisha kuwa creative, asa anatafuta kazi, ako na kibandoksi. Kama ni kibanda. Vijana wanaita kibandoksi. Kibandaksi ama kibandoksi. Hizo maneno yote. Vitu zimejaa, si ndio? Bwana asifiwe sana. Wakati watoto wako wako na free time, huo wanafanya nini? Hata unawapatia sindano na uzi washone nguo. Unawangaza, pelekea fundi, pelekea andi. Mtu kitaki imeshoka hadi sindano inaingiaje kwa uzi mama? Wewe. Wewe mama. Do some make values.
Fanya uthamani.
Teamwork. In this family we work together. Even in this church.
Katika jamii tunafanya kazi pamoja.
Nataka utumie hii kujenga values zako. Usiandike yote, inaweza shindwa. Chukua yenye unaweza. But Deliverance Church, we value teamwork. Amen.
Amen.
That's why tuko tunatoka hapa, tunaenda wapi? Bomet. We value teamwork. Saa zingine tunakutania wapi?
Tunathamini kazi ya pamoja.
Webuye. Saa zingine tunakutania wapi?
Amen.
Bukembe.
Amen.
Saa zingine wamama wanaenda kesha wapi? Webuye. Si kwa sababu Mungu hawezi kuwasikia wakiwa hapa. Mungu anawasikia. Lakini because of teamwork, we can also go where?
Kwa sababu ya kazi
Out.
pia tunaweza kwenda nje.
Also propagate teamwork kwa boma.
Pia fanya kwa ajili ya umoja katika boma.
Amen.
Amen.
Mzee pita pale ukiona wameshapika, chukua ugali kuja naye kwa meza. Unaniangaliaje hivi wazee? Haitatoa uzee wako.
Imepeleka wapi uzee wako? Value.
Uthamini.
Teamwork. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Value what? Teamwork.
Uthamana kwa kazi ya pamoja.
Work together as a family.
Fanya kazi pamoja kama jamii.
Support one another.
Simama moja kwa mwingine.
Then number 3. Oh, tumezoea 3 sana. Consistency.
Kufululiza.
Sasa mmeomba leo wiki hii, mnakaa wiki mzima, tena mtu akigonjeka, tuombe kama familia. Cha kutumaini shida. Mtu akishapona, bora ukule unaanza kudozi tu kwa kitu. Mama sienda ulala. Watu wanadozi. Tena watu wako 30 years, sio wamekuwa wavivu namna gani? Watu wa 30 wanadozi sana. Watu wa 30. Sisi wa 50 afadhali. Wa 30. Tunalala saa 9. Maisha ya education. We are thinking of what to do next.
Wanafikiria watafanya nini?
Lakini hao unakuta wameomba kidogo wiki hii, wiki ijayo wanapumzika tena, wanaanza maombi December. Be consistent in prayer in your family.
Fululiza kwa ajili ya maombi katika jamii yako.
Amen.
Amen.
Let prayer flow.
Acha maombi yatiririke.
Si ni kweli? Maombi itiririke. Baba, useme nimeona mmecheza sana, nataka tuwaombee. Piga magoti wewe kwanza wewe. Naweka mkono na kumfinya kichwa. Maombi hata tu ukigusa kidole hivi, maombi inafanya kazi. So lazima ufinye uso ya mtu maombi. God has taught me many things.
Mungu amenifundisha mambo mengi.
Mimi ukitaka kugaagaa, wewe gaagaa. Sina shida na wewe because kugaagaa is part of healing. Si ni kweli? Kugaagaa is part of healing.
Yaani unapojizungusha hapo chini ni sehemu ya uponyaji.
You are wrestling your forefathers' altars.
Unafanya vita na madhabahu ya mababu.
Na lazima moja ya chini. Value
Uthamana.
your Christian faith.
Thamini sana imani yako ya Kikristo.
Praise the Lord.
Amen.
Then teach your children the value of honor.
Alafu fundisha watoto wako uthamana wa heshima.
Let them honor you.
Wacha wakuheshimu.
As I've taught you honor,
Jinsi nimekufundisha heshima,
and you're always coming to honor the spiritual father,
vile unavyokuja kuheshimu baba wa kiroho,
let you also honor your fathers who gave birth to you,
pia wewe heshimu baba waliokuzaa,
and also honor
na pia heshimu mke ama mume wako, na hiyo ni ya nguvu.
your spouse. And that is powerful. Lastly, write this.
Ya mwisho, andika hii.
4 walls of a Christian home. 4 walls.
Kuta nne za jamii ya Kikristo.
Wall number 1.
Jambo la kwanza.
Nimesema how to build a Christian home, realign them in the word of God, then have values. Sawa sawa.
Amen.
Umeelewa? Realign them in the word of God, then have values.
Ya kwanza weke kwa nafasi ya
Usisahau hizo point mbili. Realigning your children and your family members with the word of God
kuweka kwa nafasi katika kufuata neno la Mungu
or your family,
katika jamii, na pia
and also building values in your family.
kujenga uthamana katika jamii.
There was a value baba yangu alikuwa ameweka. Yeye akiingia hatuwezi mgongea mlango. So alikuwa akiingia unakaa kwa mlango mpaka atauliza Caleb ako wapi? Sema ako nje, ndiye akufungulie na kofi. Lakini saa hii hakuna value kama hiyo. Wewe unakaa tu, watoto walienda, walirudi, hujui. Yetu ilikuwa mzee akiingia kwa boma hakuna mtu mwingine fanya nini? Kuja kugongea mama, anasema Enda upige boma yako, wewe mke wako umpigie mlango. Alafu kushika baisikeli yake ilikuwa ni ngoma na TV. Great Wall, Sanyo. Sanyo kwanza ya redio yake ya Sanyo niligusa. Hiyo siku ndo nilikutana na sitaki kusema. Saa hii mtoto wako anapiga tu nduru kwa simu na unamwachia na unamwachia mpaka unasema wacha akae naye atasumbua. Tena ukimnyang'anya anatupa huko. Anakuangalia ni mtoto. You are entrenching rebellion slowly. Wall number 1, the family altar.
Ukuta wa kwanza.
The walls, the four walls of a Christian home. Wall number 1 is the family altar.
Ukuta wa kwanza ni madhabahu ya kijamii.
A family altar is the time when the family meets together with God for Bible study and prayer.
Madhabahu ya kijamii ni wakati jamii inakuja pamoja kwa sababu ya neno la Mungu na maombi.
Amen.
Amen.
It is a time
Ni wakati
when a family meets together.
jamii inakuja pamoja.
So they must be meeting.
Kwa hivyo lazima kuwe na kukutana.
And mostly people meet when they want to eat.
Wakati mwingi watu hukutana kwa sababu wanataka kula.
Sindio? So after eating, you pray.
Baada ya kula wanaomba.
Mtu mwingine asiseme acha niende nioshe vyombo na rudi. Na nyinyi ambaye hamnawi mnakaa tu na harufu ya samaki kwa mkono na mkilala. Ama hujaona watu kama hao?
Wako.
Kwanza kama ni hii ugali na sibambala. Ai! Hiyo ugali inataka usingizi. Hii sibambala na mbutai. Ai! Sijui kwa nini iko na usingizi hivyo. Ama mimi ndio naonaga peke yangu. Ni kushiba sana. Unakula ugali zaidi. Deuteronomy chapter number 6 verse 6.
Kumbukumbu la Torati 6:6.
Deuteronomy chapter 6 verse 6.
Kumbukumbu la Torati mlango wa 6 mstari wa 6.
It says, can we read? Are you there? Mimi siwezi kukuhubiria na nikusomee. Wewe unasoma.
Inasema,
Wewe unasoma huko. 3 to 1. Let's go.
na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako.
Verse 7.
Nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii, na kuyanena uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo, na uondokapo.
Turudie tena, kuna watu hawajasikia. Hata vile ungekuwa unaondoka leo, ungeongea na watoto wako. Ungesimama hapo katikati ya kama ni wakubwa. Useme mimi naenda kanisani. Na mtu asinisumbue tena ati nimsaidie pastor akuje. Nyinyi mko hapa mnajua mambo ya ibada. Leo ni siku ya ibada. Kwa hivyo mtu aende ibada. Na ibada inatakana ifanyike ya nyumbani kwangu iko hivi. Ni watu ambao wameokoka, sitaki bafumu, wapiga ramli, wasoma nyota, wapiga bao, wanaokimbia na tochi kwangu siwataki. Kwa hivyo hasa kuna uhuru wa kuabudu ndio, lakini kwangu ibada lazima ingie kwa roho na kweli. Na yaani unayasema ndio mtu asikuletee mfumo. 3 to 1, let's go together. 6 says,
Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe utawafundisha watoto wako kwa bidii, na kuyanena uketipo katika nyumba yako.
Yes. Utawafundisha watoto wako kwa ambia mama ama mzee akanaye ni bidii ndio waelewe.
Bidii.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sio kusemako tu, kwa bidii na kumaanisha. Amen.
Amen.
Now another thing, and
Na kuyanena uketipo katika nyumba yako.
when you sit at home, you talk to them about the Commandments, isn't it?
Amen.
These were commandments, ni kweli?
Hizi ilikuwa amri.
Then number 3, when you walk,
Na utembeapo njiani,
when you are traveling with your children, when you are walking with them along the road, you are going to the park.
unaposafiri na watoto, ukitembea na ukielekea mahali fulani,
Ama mtembeagi?
natembea.
Si mnatembea? Sema, pray wewe. Si mnatembea? Alafu akasema, tie them as symbols on your heads.
Na
Sasa hii ndio ngumu. What does this one mean?
hii inamaanisha nini?
Verse 8.
Mstari wa 8, yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yao. Mstari wa 9.
Niko na kifunguo yangu ingine hapa. Hiyo nimekuja kugundua. Angalia mikono yako, umevaa nini? Make sure mtoto wako amevaa kavazi. Tengeneza vitu ya 10 Commandments. Sio kila kitu ya bangili imekuja ya jaa Rastafari unapatia mtoto. Yaani songe karibu na wewe sasa. Kwa mikono yake make sure amevaa kitu imeandikwa Jesus is Lord. Do not steal.
Usiibe,
Do not covet.
usitamani.
The Lion of Judah.
Simba wa Yuda, Yesu Mwokozi.
Jesus is Savior. Hii mmewavalisha nini kwa mkono? Uzi uzi ingine hapo. Ndio Pastor Ezekiel huwa anasema sitaki kuongea. Sasa ni wale watu wamevaa nini kwa mkono? Umevaa kitu kwa mkono ama umetoa leo ni siku ya ibada. Apart from saa, wamesema wavaishwe nini? Vitu ambazo itakuwa kama kumbukumbu kwao. Siku ya birthday wewe umpatie nini? Keki tu na sweet. Alafu unaenda kung'oa meno na juice. Nakuita marafiki zake wakule ngoma ama waya. Bwana Yesu na asifiwe. Find something that will connect him with the scriptures.
Tafuta kitu ambacho kitamuunganisha na maandiko.
Say, when you see you are attacked, look at the scriptures. I can do all things through Christ who strengthens me. Ingine imeandikwa, with God all things. Unaona ile pesa ya Amerika imeandikwa, in God we trust.
Tunamtumainia Bwana.
In God we, yetu tumeweka simu na mishale. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tie them.
Ifunge.
Wacha hii vitu mmeweka pale kwa nyumba ati Jesus is the head of this. Is the siren.
Listen.
Look for some things.
Angalia vitu.
I like those ones that put the family that prays together stays together.
Kuna wale wameweka jamii inayoomba pamoja inakaa pamoja.
You come to my office morning, nimeweka ingine the names of Jesus, of God, isn't it? El Shaddai, Shammah, those are names of God.
Hayo ni majina ya Mungu.
Kama unaitwa El Shaddai, unaitwa Shammah, unaitwa Elohim, unaniangalia tu na act vibaya. Anza kuact kama Mungu. Ulipewa jina maana unafanana na Mungu. Bruce Lee, Jet Li, wale mpiganaji yule mama sana alikuwa na Cynthia Simbi Malumbi. Baba ndiye alikuwa mchezaji wa Italy goalkeeper. Pavo. Walikuwa nafikiri wamama walikuwa wajinga kuita Margarita, Agatha, Magdalena. Utaki hizo majina, unataka tu ati Cynthia Junior. A family altar
Madhabahu ya jamii
is for It is for fighting evil altars.
Ni kwa sababu ya kufanya vita kinyume na madhabahu maovu.
It is for having one voice as a family from one altar.
Ni kwa sababu ya kuwa na sauti moja kama jamii katika hayo madhabahu.
Number two, home, have the wall of a church at home.
Jambo la pili, kuwa na ukuta wa kanisa pale nyumbani.
Amen.
Amina.
Every family must align themselves with the Christian family.
Kila jamii lazima ijiweke kwa nafasi kwa ajili ya jamii ya Kikristo.
Amen.
Amina.
You must belong to a church,
Lazima uwe sehemu ya kanisa,
because the church at home,
kwa sababu kanisa la pale nyumbani,
the altar at home,
yale madhabahu pale nyumbani
requires the home of Christian believers as a church.
inahitaji kuwa jamii ama boma la Ukristo kama kanisa.
When we have so many churches in one family,
Kuna kanisa mingi katika jamii moja.
there is a lot of spiritual fightings between one another.
Kuna vita vya kiroho kati ya moja na mwingine,
It is not a denomination,
sio dhehebu,
but we are speaking of Christians with a principle of like-minded.
lakini tunaongea juu ya Wakristo ambao wako na kanuni ya nia moja.
It is a correct you belong Deliverance Church,
Ni vyema katika kanisa la Ukombozi,
but your brother, the extended family, can belong to another church that is like-minded, that is Pentecostal.
lakini pia unaweza kuwa na ndugu ambaye ako kwa kanisa lingine, lakini mko na nia moja katika Kristo.
But it is important.
Lakini ni vizuri, ni ya maana
It is important when you are raising your family when they are young.
wakati unakuza jamii yako wakiwa wachanga, ni ya muhimu waende kwa kanisa moja,
It is important they go to one church. Because foundations
kwa sababu misingi
is important when laid in one direction.
ni ya maana ikiwa imewekezwa katika mwongozo mmoja,
Si ni kweli? Yeah. Sasa mtoto wako anafika class 6 anakuambia, "I have my own church."
ya kwamba nina kanisa yangu.
It is important when they are growing, when you are laying foundation, lay them in one church.
Ni ya maana, ni ya maana wanapokuwa, wakati unaweka msingi, iweke kwa kanisa moja.
Then number 3, the wall of value, Christian values.
Jambo la tatu, uthamana wa Ukristo.
Amen.
Amina.
The word of God should be the standard of every value in your home.
Neno la Mungu lazima kiwe ni kiwango cha uthamana katika kila jamii.
The following things must be considered in line with the word of God.
Mambo haya lazima yaweze kutiliwa maanani sawasawa na neno la Mungu.
The kinds of entertainment,
Aina ya maburudiko,
TV programs they watch,
mambo katika runinga, yale ambayo wanatazama,
magazines they read,
daftari wanazosoma,
newspapers and books and musics that they watch and listen to.
magazeti na vitabu na hata nyimbo wanazosikiza.
Uko na kazi, ndio nilikwambia kwa bidii. Sasa wewe umeacha tu ati nimewawekea free TV hapo. Wakitaka waende kwa ile muziki inakuwa usiku wa CITZEN inaitwa nini? 4 10 over 10. Wacha waende. Ni juu yao. Taabu zako ni taabu zako. Ujue hivyo. So, entertainment, you must train them which type of entertainment is in line with the word of God.
Katika kuburudika lazima uwafundishe ni aina gani ya kuburudika inaenenda na neno la Mungu.
Friendship.
Urafiki ama mahusiano.
Who will become to stay in our home,
Nani atakuja kukaa kwetu,
and types of friendship
na wakati wa urafiki
that you encourage your children to have.
ambao unahimiza watoto wako kuwa nayo.
General conduct in the home.
Jinsi wanavyojibeba ama jiendesha pale nyumbani.
Fight the spirit of gossip. Sasa kama wewe mwenyewe unaendesha, utazaa tu wasengenyaji. General conduct. Consider gossip, bad language, anger and violence in home.
Angalia masengenyo, hasira, vita na malumbano pale nyumbani.
Hiyo ndio watoto wako wanachukua. Kama wewe umekasirika, unaongelesha watu pale kwa nyumba, kwenda mang'aa, anachukua, utasikia anaambia mtu mwingine, mang'aa wewe. Na ni mdogo. Na kama wewe kwako nyumbani ni center of gossip and association, mnaongeanga juu ya watu, pia watoto wanaanza kuongea juu yenu mkiwa hamko.
Ni kweli.
If there is violence, they will have violence.
Kama kuna vita, kutakuwa na hiyo vita.
So katika Christian value, consider entertainment, consider friendship, consider general conduct.
Urafiki na jinsi wanavyojiendesha.
Bad language should be punished.
Lugha mbaya lazima iadhibiwe.
Anger should be controlled.
Hasira lazima izuiliwe.
Violence should be discouraged.
Vita zikatazwe.
Gossip should be avoided.
Masengenyo lazima iachwe.
Number 4, other related areas.
Jambo la nne, maeneo mengine ya inayohusika.
Amen.
Amen.
Movement zenu, wewe mnaingia saa ngapi nyumbani? Mnatoka saa ngapi? Ama mama unatokanga, baba unatokea tu. Ndio anasema, baba, mama, baba alienda wapi? Siku mbili. Ama ulimfukuza. Na hizo other related areas.
Maeneo mengine, yani jinsi unavyojiendesha.
Movement, general movement. Usiamke tu asubuhi umelost. Umedesert bomb. Lakini umeenda tu kwa good cause, umeenda kazi. Lakini haujasema. Sasa pia ataanza kujifunza kwako. Na yeye ataamka saa 11. Kifungua milango.
Hayuko.
Hayuko sawa. Na wewe unasemanga penye unaendanga. Mama wewe unasemanga. Baba wewe unasemanga. Si kazi yako ni kuamka na kutoka. Hata mimi afadhali nimerudi. Iko age fulani watoto wanakuwa na maneno. Mimi nimewahi ona. Unasikia tu mtoto anakuambia neno point moja. Inakudunga tu hapa. Inatokea huko. Yaani point. Wako nasema nitakulaani wewe. Lakini wewe ndio umeanza. Other related. Wacha kumwambia leo hii huyu ni baba yako. Next week huyu ni uncle. Na wiki nyingine sema huyu sasa ndio mwenyewe. So in the next 7 years umemwonyesha 7 fathers.
Kwa miaka 7 hivi umemwonyesha baba 7.
Mtu aseme sikumfundisha. Haya mama. Maana mimi ninajua pale mbele mtu mwenye anapanda upepo anavuna nini? Kwa hivyo nataka upande mbegu nzuri kwa familia zenu. Bwana asifiwe sana. Tunajua kuna challenges, tuko na challenges kama wazazi. Lakini kila mwezi unaoneshana baba mwingine ama mama mwingine. Sema huyu sasa, huyu si auntie, huyu ni mama. Huyu ndio mama mwenyewe.